Hii ni ripoti ya Ayo TV na ripoti kutoka katika mji wa Babati, mkoa wa Manyara. Tumezungumza na Francisca Nderasio ambaye ni mwanadada, ni dereva wa bodaboda katika mji wa Babati, ni maarufu sana, na tumefunga safari kuja kuzungumza naye ni kwa nini hasa amejishughulisha na shughuli hii, na ambacho ulikuwa ufahamu kwamba tayari ni msomi huyu, amesoma na ana vyeti vyake, lakini aliamua kutoka sasa kwenye kuajiriwa na akaamua kuja kujiajiri yeye mwenyewe, lakini anasema ndoto zake ni kuwa dereva wa magari makubwa, ikiwemo pia hata kuendesha magari makubwa ya kampuni mbalimbali hapa nchini pia na hata nje ya nchi.
Naitwa Francisca Nderasio Mtei, ni mwenyeji wa hapa hapa mtaani Gamsi. Kilichonihamasisha pia ni kutokana pia na uhaba wa ajira pia. Nimesomea animal husband, alafu sekretario, nikaja nikasoma mambo ya kuprinti, kutype, kila kitu.
Na kwa nini sasa kwenda kwenye yale ambayo umesomea kuja kwenye bodaboda?
Sasa unajua tena uhaba wa ajira, unaambiwa kusubiri, sasa ile kusubiri unazidi kusubiri, muda unazidi kwenda.
Kwa kikubwa hasa ambacho kimekusukuma kwenye shughuli ya bodaboda ni changamoto ya upatikanaji wa ajira. Kwanza umeanza kufanya hizi kazi za usafirishaji wa bodaboda, changamoto gani kubwa hasa ambayo umekutana nazo kwenye hizi shughuli?
Changamoto zipo. Hamna kazi ambayo haina changamoto, kila kazi ina changamoto zake. Changamoto zipo.
Kubwa hasa ambayo mpaka ikakutisha pengine ukajaribu kuwaza kukata tamaa ni ipi?
Unaweza pia ukampeleka abiria mahali, unamfikisha zeni anakataa labda kukulipa. Alafu umeshatumia mafuta, umeshatumia muda mwingi.
Kwanza umeanza kufanya shughuli ya bodaboda, imewezaje kubadilisha maisha yako ama mafanikio yapi ambayo unajivunia kupitia kazi hii?
Kazi ya bodaboda kwa mafanikio yapo. Kumiliki pikipiki yako binafsi.
Ulianzaje? Na mpaka sasa labda pengine una pikipiki ngapi? Tupe picha kidogo, ulianzaje na sasa imekuwaje?
Nilikuwa naendesha pikipiki ya mtu ya day, sio ya mkataba, ya day nafunga 7,000. Baada ya hapo ndo nikaja nikanunua ya kwangu.
Kwa hiyo unatumia sasa ni ya kwako.
Ni ya kwangu.
Pengine sasa imewezaje kubadilisha maisha yako hii kazi ya bodaboda? Ukiachana na kumiliki bodaboda peke yake, maisha mengine nje ya bodaboda imebadilisha vipi maisha yako?
Maisha unabadilisha maisha kutokana na nini? Kulikuwa unategemea pia wazazi, sasa hivi unakuwa unajitegemea mwenyewe.
Na wewe mwisho kufanya kazi ni saa ngapi?
Mwisho kufanya kazi saa 1.
Saa 1 usiku. Kwa nini saa 1 na kuna wengine wanafanya kazi mpaka saa 6 usiku? Kwa nini wewe kwako inakuwa saa 1?
Majukumu mengine si yananibana, kuna kufua, kuna kufanyaje. Takiwa niwahi kulala ili pia niwahi kuamka.
Pengine sasa maisha nje ya bodaboda una familia?
Sina familia. Sina.
Kwa nini?
Sina familia.
Lakini mume nini tayari yupo?
Hamna.
Hamna. Alikuwepo lakini kaondoka.
Itakuwa alikuwepo lakini kaondoka.
Na hujafikiria kabisa.
Kwa sasa hivi bado. Bado.
Ila akitokea kama kuna mtu sasa hivi akaamua kutokea anataka hiyo nafasi, atapata.
Atapata.
Awe na vigezo gani sasa? Wewe unaangalia kama kuna vigezo, unaangalia una vigezo gani mtu anayetaka kuja.
Hamna, awe tu mchapakazi.
Umeenda chuo, umesoma. Pengine unafikiriaje labda kuendeleza elimu yako ama kwenda kufanyia kile kazi, kufanyia kazi kile ambacho umesomea. Hilo unafikiriaje ama umeshafikiria kufanya hivyo?
Sasa hivi nimeamua kubadilisha fani tu moja kwa moja. Nimeamua kubadilisha fani moja kwa moja.
Kwa hiyo kwamba unabaki kwenye bodaboda moja kwa moja.
Sio kwenye bodaboda. Nataka niingie sasa hivi kwenye magari makubwa.
Kuna dereva kwa magari makubwa. Leseni pengine ushafanya taratibu ama hatua gani sasa umefikia kufikia malengo?
Leseni nimeshamaliza, taratibu za leseni tayari.
Hivi kwenye kazi yako hii ya usafirishaji wa bodaboda pengine haujakutana na mtu labda akataka kuteka akakunyang'anya pikipiki?
Hiyo sijawahi kutana nayo. Sijawahi. Hiyo bado sijakutana nayo.
Changamoto kama hiyo hakuna.
Hakuna, kutokana na pia mimi mwenyewe nachukua tahadhari ya kuwa mtu ambaye anaenda mbali siwezi mpeleka.
Hata kama anatoa kiasi gani cha pesa.
Yaani kwanza naangalia na muda anayetaka kwenda. Na hiyo sehemu anapoenda kunaye mazingira ya kuwa na watu au hamna. Kama hamna siwezi kwenda.
Haijalishi ni saa ngapi.
Haijalishi ni saa ngapi wala anatoa shilingi ngapi, siwezi nikaenda.
Haijatokea kwamba abiria akaja akataka usafiri wako, lakini baada ya kugundua kwamba wewe ni mwanadada akaogopa kupanda?
Hiyo hamna, ila wanajaribu tu, ngoja nijaribu nipelekwe na huyu mwanadada kwanza leo.
Wakati unaanza hii kazi, labda washikaji walikupokeaje kijiweni ukiwa mwanadada na abiria pia walikupokeaje? Maana tukiangalia ni wachache sana kina dada ambao wanafanya shughuli hii.
Washikaji walikuwa wananipokelea vizuri pia, walikuwa wenyewe ndio walikuwa wananiachia pia dei.
Pengine sasa unawaambiaje wanawake wengine ambao wanachukulia poa kazi hii ama ambao wanazunguka kutafuta kazi lakini wanahofia kufanya biashara ya usafirishaji wa bodaboda?
Nachowaambia ni kwamba sasa hivi wasichague kazi. Na ile biashara kukaa sehemu moja kuangalia hapa hamna mtu anafanya kazi hii, hiyo ni mbaya. Itakuwa utoke kwanza uende miji ya watu, angalia watu wanavyopambana. Waache kukaa sehemu moja, waache kukaa vibarazani, wafanye kazi.
Na ni mwanamke gani hasa ambaye anakuvutia labda kwenye shughuli hizi za ujasiriamali ambaye huwa unamfuatilia?
Ambaye namfuatilia yuko mama mmoja anaendesha gari ya Dangote. Anaitwa Msechu, anapenda kujiita Msechu.
Kwa hiyo mama anayefanya dereva magari makubwa ndiye anayekuvutia kwenye shughuli.
Kutokana na pia upambanaji wake na pia ukiangalia matokeo yake baada ya kufanya kazi. Ukiangalia kuwa sasa hivi haishi maisha ya kusema labda kutegemea mtu, anafanya maisha yake yeye kama yeye. Anaendeleza maisha yake.
Pengine sasa unaona fikiria kuanza kuendesha magari kama hayo.
Ndo mpango ambaye nilionao sasa hivi.